Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd.
Ndugu zangu wapendwa, bila ya kupoteza muda, naomba kuchukua fursa hii biidhnillah kubaki katika mwendelezo wa darsa zetu na maudhui zetu mbalimbali ambazo lengo lake kuu ni kuelimishana na kuzinduana juu ya mambo ya msingi yanayohusiana na dini yetu. Ndugu zangu, kama mna kumbukumbu, kwa wale waliobahatika kusikiliza mada ambayo niliwasilisha kwenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan huu uliopita, nilizungumzia suala la kuleta adhkari kwa pamoja na kwa kudhihirisha sauti baada ya sala, bali nikasema hata kama sio baada ya sala, watu wakatenga muda wakafanya hivyo, suala hilo linafaa na limefundishwa. Na nilizungumza hili baada ya ndugu yangu mmoja kuniletea sauti ya shekhe mmoja wa Kiwahabi aitwaye Abu Musa, ambaye yeye alikuwa akisema kwamba kufanya hivyo ni sawa tu na kuimba na sio kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikamjibu na nikamueleza kwamba hivi unavyosema sivyo. Sauti yangu ilimfikia huyu shekhe, na baada ya kumfikia hakukubaliana na mimi kile ninachokisema, na kwa hivyo akaona bora arudi tena aje aniweke sawa mimi na anijibu na awaonyeshe watu kwamba kile nilichokisema mimi si sahihi, bali sahihi ni kile anachokisema yeye, kwamba jambo la kuleta adhkari kwa sauti, kuinua sauti na kwa pamoja ni jambo ambalo ni bid'a na halipo katika mafundisho, na kwamba hiki ninachokidai mimi au tunachokidai sisi ni kitu batil. Sasa baada ya majibu yake hayo, na mimi bahati nzuri akanifikia, kuna watu mbalimbali takriban watu wanne kama si watano walinitumia link kupitia WhatsApp na wakanijulisha kwamba kuna majibu huku yamejibiwa dhidi yako, na mimi nikapata muda alhamdulillah nikasikiliza, na shekhe ametumia muda mrefu sana kujibu suala hili. Ametumia takriban masaa mawili au na zaidi, kwa sababu ameweka sehemu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na sehemu ya kwanza tu inachukua si chini ya saa moja. Sasa nikasikiliza sehemu zote mbili, nikamsikiliza mwanzo mpaka mwisho vizuri tu, na alhamdulillah nikaona kwa vile nimeshamsikiliza basi na mimi nisikae kimya, na mimi nije nitoe neno kuhusu haya ambayo Sheikh Abu Musa ameyasema. Nilicholenga leo kukileta kwenu na kukuzindueni ni kwamba huyu bwana baada ya kusikiliza ile radi yake yote, kilichomo ndani ya radi yake ni kuzinguka tu. Licha ya nguvu nyingi alizozitumia, muda mwingi aliyoutumia, lakini hakuweza kujenga hoja hata kwa 10% kutoa dalili zinazoonyesha kwamba suala la kuleta adhkari kwa pamoja na kwa kudhihirisha sauti ni suala la haram, kwamba hukumu yake ni haram. Hakuweza kutoa dalili, bali sisi wakati huo kumbuke tulishampa dalili, bali hakuweza muda wote huo kuvunja zile dalili ambazo sisi tulimpa za kimsingi. Kilichofanyika ni kwamba katengeneza taswira ya kwamba suala hili ni bid'a na kama kwamba halijafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akazinguka zinguka sana kuzungumzia vitu ambavyo wala sio vya msingi. Mimi nadhani ilikuwa jambo la msingi aende tu kwenye nukta muhimu, atoe dalili zinazoonyesha kwamba hili jambo ni haram na ni uzushi, na ajibu zile dalili ambazo tulimpa za kimsingi, ajibu kielimu kwamba zile dalili si za kimsingi. Yeye anazinguka na kuleta visa visa na maneno maneno ya shubha na ubabaishaji babaishaji na kujipamba pamba sana kwamba wao wako katika haki. Basi ndicho alichokifanya, hakuna cha msingi ambacho aliongea. Na hili nitakuthibitishia biidhnillah kwa dakika chache tu. Mimi sitomjibu kwa masaa mawili matatu kama yeye alivyofanya, bali nitatumia muda mchache tu insha Allah kukuonyesha wewe ndugu yangu kwamba huyu bwana alifilisika na basi tu ilimbidi aseme, lakini kiukweli hakuongea kitu hata kimoja cha msingi, bali alizunguka zunguka tu. Na kuanza kwangu kumrudi kwa mara ya pili, nitaanza kwanza katika maneno yake ya awali. Mwanzoni kabisa anaanza kunijibu mimi katika mazungumzo yake, kuna kituko kimetokea. Na kiujumla niliposikiliza haya mazungumzo yake yote, Abu Musa, Allah muongoze na wanafunzi wake na kundi lake la Kiwahabi kwa ujumla, Allah waongoze awalete kwenye haki. Katika mazungumzo yake yote nimeona mambo matatu ambayo yanashangaza sana, na nikaona si vyema, bora nimjibu tena Abu Musa na wafuasi wake wamfikishie tena sauti yangu. Kuna mambo matatu nimeona yanashangaza na ni aibu kwa mtu kama yeye ambaye ana wanafunzi kwao huko wanamhesabu ni shekhe, wanamtegemea. Ni jambo la aibu. Mambo gani ambayo ni vituko nilivyoviona katika majibu yake? Na ndio maana nikakwambieni kwamba huyu bwana hakuweza kujibu chochote na alizinguka zinguka tu basi, lakini hakuweza kujibu kitu chochote na hakuna hoja ya msingi hata moja aliyoitoa. Lakini acha tumuendee, tutazame zile nukta za msingi ambazo alizizungumza. Vioja au vituko vitatu ambavyo nimeviona kwenye mazungumzo ya huyu bwana wakati huo akijaribu kunijibu eti kwamba mimi nirudi katika haki na kwamba hiki ninachokitetea ni batil. Kitu cha mwanzo, mwanzoni mwa mazungumzo yake alisema kwamba kijana huyu katumia lugha chafu, maneno ya kashfa, na vijana wa siku hizi hao hawana adabu, watoto wadogo wa siku hizi hawana adabu. Alizungumza maneno kama haya, na ukiangalia hata yale maandiko yaliyoandikwa kwenye ile sauti yake pale YouTube, yale ya juu kama ni maelezo ambayo yanaelezea kilichomo ndani, wameandika pale kwamba majibu kwa Ustadh Haji, kwa Haji Upepo, na wakaandika matusi yake na maneno yake ya kashfa kwa Abu Musa. Sasa mimi niliposikiliza ile sehemu ya kwanza, alafu nikamsikia Abu Musa mwenyewe mwanzo mwanzo pale anasema kwamba hawa vijana siku hizi sisi hatutowajibu, sisi hatutomjibu kwa maneno machafu, lakini vijana siku hizi hao ndo kawaida yao, hawana adabu. Nikaona ajabu sana mimi kwamba Wahabi ambaye matusi kwao ndo wao ndo kiwanda cha matusi, kiwanda cha maneno ya kejeli, kiwanda cha maneno machafu, leo aje aseme kwamba mimi ndo sina adabu, nimemtuvukia adabu yeye. Haya, acha nione yeye hizo adabu zake ataenda vipi. Nikamsikiliza, jambo la ajabu, na wewe pia kasikilize. Katika ile sehemu ya kwanza, mtu ambaye alishasema kwamba mimi nimetumia lugha chafu kumwambia yeye na sina adabu, na kuna baadhi hata ya wafuasi wake, kuna kama wawili wamenitafuta wakanambia lugha uliotumia ni ngumu na hivi na hivi, lakini mimi nimeshawajua kwamba wao ni watu ambao hawataki wasemwe vibaya wao, lakini wao wanawasema wasiokubaliana nao kwa lugha mbaya sana, wanawaita washirikina, watu wa bid'a, yani maneno machafu machafu, lugha ngumu ngumu, watu waliopotea, maana yake maneno machafu. Sasa ukitumia maneno hayo kwao, ndo ile mkuki kwa nguruwe huwa wanaumia. Sasa kuna baadhi ya watu wameniambia atumia lugha nzuri kwa hao watu.
Ni mawazo mazuri na ni jambo zuri, lakini ifahamike kwamba hawa watu kuna baadhi ya wakati ni sahihi kwao kutumia lugha ngumu, na hii ndo kawaida yao wao kutumia lugha ngumu. Sasa baadhi ya wakati tupate dharura na sisi tuweke kidogo zile hekima pembeni ili tuweze kuelewana nao vizuri. Sasa akaendelea mtu huyu ambaye amesema mimi sina adabu, akaendelea mwishoni kabisa mwa sehemu ya kwanza, mwishoni akasema maneno haya. Sikiliza haya maneno alafu unaambie yeye adabu anazo. Akasema hizi shubahati mbovu ambazo anatumia huyu kijana, hizi shubahati mbovu sisi tulizitumia wakati huo tulipokuwa majahili. Anasema sisi tulizitumia wakati huo tulipokuwa majahili. Hebu kamata hapo vizuri kwanza kabla ya kuendelea mbele. Kwa maana anachokimaanisha Abu Musa, ikiwa anazungumza Kiswahili na ndo anachozungumza, ukizungumza maneno haya ni wazi kwamba unachomaanisha kwamba wanaofanya hivi kundi letu sisi ni majahil, na wewe ulikuweko huku ulipokuwa jahil, sasa hivi ndo umeshaelimika, kwa hiyo sisi ni majahil, ndo maana yake. Sasa hapo umeita majahil watu wangapi? Masufi wangapi umewaita majahil? Watu ambao wameshatangulia mbele ya Allah, wengine wana ilmu kuliko wewe, wapo wengine wako hai wana ilmu kuliko wewe na wana umri mkubwa kuliko wewe, unawaita majahil. Na hii ndo maana yake. Nadhani hatunakubaliana sote Kiswahili hiki lugha yetu. Mfano mtu ukimkuta anavuta bangi alafu ukamwambia shekhe, usivute bangi, mimi mwenzako nilipokuwa mwehu nilikuwa kama wewe navuta bangi. Maana yake nini? Maana yake sasa hivi umestaarabika, huvuti kitu ambacho umekielezea pale kwamba ni katika umwehu ni ule uvutaji wa bangi. Wewe ulipoacha kuvuta bangi, maana yake sasa hivi si mwehu. Kwa huyu anasema tulipokuwa majahil tulitumia shubahati kama hizi, yani zile dalili ambazo mimi nilimpa. Anasema tulitumia shubahati kama hizi, lakini sasa hivi akaendelea akasema tulikuwa hatujui sunna, hatujui manhaji ya Bwana Mtume. Unaona? Kwa hiyo maanake watu wanaofanya hivi, sisi tunaofanya hivi, tunawaleta adhkari kwa sauti kwa pamoja, tukaomba dua baada ya swala na nyakati nyingine, hatujui sunna, hatujui manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumejitengenezea njia yetu. Mtu mwenye adabu huyo na maneno mazuri, mtu mwenye hekima huyo. Akaendelea akasema, walillahi alhamd, tumepita katika huu uchafu na upuuzi wa kupiga makelele. Tumepita katika huu uchafu na upuuzi wa kupiga makelele. Abu Musa huyo kiza huyu kiza kweli, sababu huoni dalili kwake, giza tupu kweli, na wala anayesoma kwa huyu shekhe hakuna atakachoambulia isipokuwa fikra mbovu za kiwahabi basi na hicho kiza. Anasema tumepitia katika huu uchafu na upuuzi. Unaona? Anasema sisi tunafanya uchafu na upuuzi, na mtu anayefanya uchafu na upuuzi hali akiwa anaona anafanya jambo la msingi huwa mpuuzi. Kwa hiyo hapo ni wazi kwamba anasema sisi ni wapuuzi. Mtu ambaye kasema huyo, sisi hatutomjibu kwa lugha chafu, bali kanijibu mimi na wenzangu wote na wanachuoni mbalimbali, mpaka Imamu Suyuti ambaye nilimnukulia maneno yake pia kamuingiza katika orodha hiyo ya majahil na wenye kufanya upuuzi. Anasema utamwona mtu ana khushui, kumbe khushui ya kisheitani, ana maneno machafu huyu na si huyu tu, hiyo ndo kawaida yake. Anasema mtu utamwona ana khushui, kumbe khushui ya kisheitani. Subhanallah. Sasa hiki kitu kimeshangaza sana na nimeona ni jambo la aibu sana. Mimi nilifikiria kwa vile alivyoanza kwamba huyu kijana hana adabu, katumia lugha chafu, lakini sisi hatumjibu kwa lugha chafu. Nikafikiri atakuwa mwenye lugha nzuri na busara, atatumia dalili tu. Unajua, ukitumia hoja, kama wewe ni unajiamini, tumia hoja na dalili bila ya matusi. Sisi wakati mwingine tunalazimika kuzungumza lugha ngumu tukiambatanisha na hoja na dalili, kwa sababu ya kile ambacho wao wanakifanya, wamepindukia mipaka. Tokea Tanzania au Afrika Mashariki huku na dunia nzima, sehemu yoyote ambayo ulikuwa uwahabi haupo, kulikuwa kuna heshima. Unapokuja uwahabi, hapo sasa ndo inaanza vurugu. Wametutukania sana mashehe wetu.
Na wanaendelea mpaka sasa na maneno machafu machafu na dharau, wanawapotosha watu kujifanya kwamba wao wako katika haki, wako katika njia sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe kinyume chake. Waongo, wako katika itikadi mbovu, wana mafundisho mabovu, ufahamu mbovu, lakini matusi mengi. Sasa haya matusi yalipozidi, tumeona hapana, ufike wakati sasa na sisi baadhi ya wakati wakitokea watu majahili majahili mitaani, tuzungumze nao kwa lugha inayoendana na wao ili tufahamiane vizuri, usije ukafika wakati ndio yale maneno anayoyasema Shekhe wetu Khalifa Musa kwamba mtu anaongea tu nyie mnamuacha, anaongea tu anakutoleni maneno machafu nyie mnamuacha. Ni kama vile mtu anakutoleni upepo alafu nanuka harufu mbaya, lakini hamwambii kitu, ataona anakutoleni perfume, ataendelea, mwisho ataweka haja kubwa kabisa. Ufike wakati mwambie. Sasa hiki ni kioja na kituko cha mwanzo nilichokiona kwamba eti natumia lugha chafu, ilhali bwana mkubwa mwishoni kabisa kasikilize ya sehemu yake ya kwanza ya majibu akatumia lugha kama hizi kusema kwamba haya ni mambo ya kijahili. Ndo maana ya lugha yake inavyoashiria kwamba ni upuuzi, lugha mbovu mbovu, watu wana khushu'i za kishetani. Anasema watu wana khushu'i za kishetani, watu wanaleta adhkari, wanamtaja Allah, anasema wana khushu'i za kishetani. Ana lugha chafu sana, na huyu ni mtu mzima. Haya, mimi alionambia mtoto mdogo, yeye mtu mzima kabisa, tumia lugha mbovu kama hizo. Lakini hili jambo inshallah tutakuja kulizungumza kwa wakati wake. Mawahabi na lugha zao na mwenendo wao wa ukosefu wa adabu wameupata wapi, tutakuja kulizungumza biidhnillah. Jambo la pili ambalo limenishangaza, nimeshangaa sana mimi, kama tulivyoambizana huko nyuma na tunaendelea kusema kwamba hawa mabwana wana matumizi mabovu ya nasu. Ufahamu ndo tatizo, kuifahamu Qur'ani na Sunna. Sasa sisi katika Qur'ani, miongoni mwa dalili tunazotumia, tunawaambia hawa ndugu zetu kwamba jambo la kuleta adhkari kwa pamoja, kuomba dua kwa pamoja na kudhihirisha sauti, miongoni mwa dalili zake katika Qur'an, ukirejea katika Suratul Ahzab, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah kwa wingi, mdhukuruni Allah kwa wingi. Na aya nyingine inasema wadhakirina Allah kathira wadhakirat a'ada Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Sasa aya hizi tunasema hiki kitendo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuambia ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ni kauli ambayo imekuja kwa ujumla. Mdhukuruni Allah kwa ujumla. Nisikilize vizuri hapa utanielewa kituko kiko wapi, kituko cha hawa wenzetu kiko wapi. Hii aya tunaitumia sisi ni dalili ya kuthibiti kwamba watu wanaweza kukaa kwa pamoja wakaleta adhkar kwa pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu aya imezungumza kwa ujumla, mtajeni Allah, mdhukuruni Allah. Kwa hiyo huku Allah kuzungumza kwake kwa ujumla, kutuambia kwa ujumla, kunaonyesha kwamba hili jambo tulifanye kwa ujumla, ila katika yale maeneo ambayo imekuja dalili kuhusisha. Katika maeneo hayo ndo hatutoleta kwa pamoja. Nisikilize vizuri utanifahamu tu. Sasa kioja kiko wapi? Kioja ni kwamba hawa ndugu zetu akiwemo huyo Abu Musa, wao nadhani mnakumbuka nilizungumzia kuhusu suala la mwezi mwandamo kipindi cha Ramadhani hiki. Wao katika dalili wanayoitumia kuwaonyesha watu kwamba funga popote, hata kama nchi ya mbali ambayo haiendani na nyie hasa kimwandamo, tama saa mnapishana, yani hamko sawa, basi ukiandama huko nyie mfunge. Kwa nini? Kwa sababu wanasema hoja yao ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona, fungueni na fungueni kwa kuona. Kwa hiyo maneno haya ya Mtume anazungumza kiujumla, na hii ndo hoja kubwa wanayotumia, ndo hoja yao kuu. Kwa kuwa Mtume kazungumza kiujumla, hii kauli ya Mtume imekuja kiujumla, sumu, hakusema wafunga watu mji fulani na mji fulani wakiona, mji fulani wakiona, mji fulani. Amesema kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kuwa amesema kiujumla, basi watu wafanye hili suala la kufunga kwa pamoja. Wafunge wote dunia nzima kwa pamoja, kwa sababu dalili imekuja kuzungumza kwa ujumla, ndo dalili yao kuu hiyo. Lakini ajabu, mtu huyu huyu anakuja kukataa dalili kama hii. Mtu ambaye keshaikazania kwenye masala ya mwezi huko anakuja kuikataa hapa. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, anakuja kuikataa. Na dalili hii ukumbuke, hii ni kauli hii imekuja kama kauli ile katika muundo. Hii kauli inasema mtajeni Allah kwa pamoja, udhkuru, na ile imekuja sumu. Sasa ile kule anasema watu wafanye kwa pamoja, wafunge kwa pamoja, kwa sababu kauli imekuja kwa ujumla. Huku anakuja kukataa, anasema hakuna, wasifanye kwa pamoja. Angalia hapo sasa. Ndio maana nikakwambia na matumizi mabovu ya nas. Sisi sasa tunazitafsiri vipi hizi? Angalia sisi tulivyoenda sasa. Sisi kule kwenye mwezi wa Ramadhan, kwenye suala la kufunga, ile sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi tumeifanyia kazi. Lile tamko la pamoja tumelifanyia kazi. Na nikafafanua vizuri jambo hili kwamba fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona. Hili tamko limekuja kwa ujumla. Kwa hiyo tutafunga kwa pamoja na tutafungua kwa pamoja, isipokuwa kuna hadithi nyingine imekuja kulihusisha hili tamko. Kwa hiyo pia tutafanyia kazi kile kilichokuja kuhusisha hili tamko, ambayo ni hadithi gani? Hadithi ya Quraib na Ibn Abbas, ambayo Mtume Ibn Abbas amesema hakadha amarana Rasulullah, kuhusu suala la kufunga kwa miandamo tofauti. Na tumesema ile ni hadithi, si kauli ya sahaba, kwa sababu kusema kwake hakadha amarana Rasulullah maanake jambo amelitegemeza kwa Mtume Ibn Abbas. Kwa hiyo ile ni hadithi. Sasa tunaifanyia kazi hadithi inayosema sumu liruyati waftiru liruyati, kwamba tutafunga kwa pamoja, lakini katika eneo lile ambalo ile eneo ambalo haijahusishwa, lile eneo ambalo imehusishwa na sisi tutalifanyia kazi. Kwa hiyo hatutofunga katika eneo ambalo hatutofuata mwezi wa eneo ambalo tunatofautiana nalo kimwandamo, kwa sababu kuna hadithi imekuja kuhusisha hili jambo. Na huku umeona tulivyotumia hapo, tumetumia hiyo dalili. Na huku ndo vile vile ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, tunaitumia hii dalili kwamba inafaa kufunga kwa pamoja. Kama kule ukiandama mwezi tunafunga kwa pamoja, isipokuwa hatufungi kwa kufuata pale ambapo tumehusishiwa na hadithi nyingine. Lakini ukiandama tunafunga kwa pamoja, kwa sababu hadithi imesema sumu liruyati wa aftiru liruyati. Huku kuna ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, tunamtaja Allah kwa pamoja, kwa sababu tamko limekuja pamoja, isipokuwa katika eneo ambalo limehusishwa. Katika eneo hilo hatutomtaja Allah kwa pamoja na kwa sauti. Kama kule lile eneo ambalo limehusishwa hatulifati, hatufanyi kile ambacho kimeonyesha kwenye dhahiri ya dalili. Na huku vile vile kwenye lile eneo ambalo limehusishwa hatutomtaja Allah kwa kudhihirisha sauti na kwa pamoja. Eneo gani? Ni katika mazungumzo yangu ya mwanzo nilitoa hadithi nikiwa naielekeza hadithi ambayo mawahabi ndo anatumia dalili ya kuwakataza watu kuleta adhkari kwa pamoja na kwa sauti, hadithi ambayo Mtume amesema irba'u ala anfusikum innakum laysa tad'una asamma wala ghaiba, au kama jaa. Hadithi iko hivyo nadhani. Mtume aliwakataza masahaba zake kwamba shusheni sauti, fanyeni utaratibu, fanyeni taratibu, hamuombi kiziwi nyinyi. Kwa hiyo hadithi hii tukaifafanua kwamba katika mazingira gani, tukatoa kauli za ulama wakubwa Imam Bukhari Na wengineo kwamba ni katika masala ya safari, na ndio hadithi inavyozungumzia mwanzo wake, safari hasa zikiwa safari zinazoambatana na mambo ya wakati wa kivita vita, safari ambazo ni zinaweza ukavamiwa msafara na vitu kama hivyo, tukaelezea vizuri. Kwa hiyo katika eneo hili tunaitumia hivi hivi kwamba katika eneo hili Mtume amekataza, na kwa hivyo hatulete adhkari kwa pamoja na kwa sauti. Lakini kiujumla dalili inaonyesha kwamba tutaleta adhkari kwa pamoja kwa sauti maeneo ambayo hayajahusishwa, katika maeneo ambayo hayajahusishwa. Kwa hiyo dalili tunaitumia vipi? Kwamba dalili ikija kwa pamoja tunaitumia ile dalili, inafanya kazi kama kawaida. Ikija kuzungumza kwa ujumla tunaitumia, isipokuwa katika yale maeneo yaliyohusishwa hatutumii, tunahusisha na sisi vile vile. Na hivyo ndivyo tunavyofanya sisi katika masala ya mwezi mwandamo, tunafunga kwa pamoja, isipokuwa katika maeneo ambayo tulihusishiwa na hadithi nyingine. Na vile vile na katika masuala ya adhkar, katika yale maeneo ambayo Mtume amehusisha kwamba haya amewakataza maswahaba zake na kufundisha kwamba haya msiinue sauti, na sisi tunahusisha. Lakini katika maeneo yaliyobakia, mahala ambapo hatujahusishiwa na hakuna tamko la ujumla lililokataza kwa ujumla, ni kwamba tunabakia kuona kwamba hii dalili bado inafanya kazi na kwa hivyo inaruhusika kuleta adhkari kwa sauti. Nadhani utakuwa umenipata kidogo. Sasa jambo la ajabu kwa hawa mabwana wao kule kwenye suala la mwezi mwandamo wanakubali ile dalili iliyokuja kwa ujumla, wanaikataa ile hadithi iliyokuja kuhusisha. Unaona? Lakini hapa wanakuja kuikataa hii dalili iliyokuja kwa ujumla, wanakwenda kuichukua hii hadithi iliyohusisha. Hii Mtume aliwakataza masahaba zake kwenye safari wasiinue sauti walipokuwa wanainua sauti kuleta takbir. Ajabu sana, ndio nikakwambia wana matumizi mabovu ya dalili. Kwa hiyo huku ni kujizonga, huku wanakubali tamko la ujumla, huku wanakuja kulikataa tamko la ujumla. Huku wanalikubali wanakataa la khas, huku wanakuja kulikubali la khas wanalikataa la ujumla. Ndio maana nikakwambia tatizo la hawa mabwana kwanza ni ufahamu. Kwa hiyo hii aya ni katika dalili zinazoonyesha kwamba swala la kuleta adhkari kwa pamoja ni swala ambalo limethibiti. Hiki ni kituko cha pili ambacho mimi nimeshangaa sana, ambacho huyu mtu Abu Musa na wenzake bado hawajatuweka sawa na hawana vya kutuweka sawa. Maana wao kazi yao ni kubabaisha. Kazi yao ni kubabaisha. Hata aje kujibu mara 10, yeye anababaisha tu, hana hoja ya msingi. Anababaisha tu, na hoja yake kubwa hukifanya kitu kuwa ni bidaa. Kwa hiyo hapo huzinguka we, maana yake Mtume katuambia tufuate mwongozo wake hivi na hivi na hivi hivi, atazunguka atazunguka basi hivyo, lakini hakuna hoja ya msingi anayotumia. Jambo la tatu ambalo limenishangaza zaidi na nimeona ni kituko ni kwamba huyu bwana katika majibu yake, kwa vile alifilisika hana manake dalili, basi akaenda kutafuta visa viwili, story mbili. Story ya kwanza ni ya Sayyiduna Umar, na hiyo alishikilia sana. Sayyidina Umar kawapiga tu virungu bwana, kwa sababu alikuwa analeta adhkari kwa pamoja. Na nyingine ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhuma, kwa vile kashindwa hoja mtu ambaye mimi nilimnukulia hadithi sahihi, na leo nitaendelea kumnukulia dalili nyingine za hadithi insha Allah. Ametoka, alishindwa kunukuu aya, alishindwa kunukuu hadithi sahihi, akaja akaruka, akaja akatoa story, akazifanya hizo ndo dalili. Sasa mimi kuna vitu vimenishangaza sana, na mtu yoyote ambaye ni msomi atashangaa sana. Kitu cha mwanzo kilichonishangaza kuhusu hili jambo la tatu ambalo limenishangaza kuhusu hiki kisa cha Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, ambapo anasema huyu bwana kwamba Ibn Mas'ud aliwakuta watu sijui anahesabu njio, analeta adhkari, akawakataza. Ndugu yangu, usighururike na hoja hii ya mawahabi, usighururike hata kidogo. Huu ni ubabaishaji na kufilisika kihoja. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hoja yake hii kuna mambo matatu ambayo ndo mwisho nitakwambia kwa nini nimeshangaa sana yeye kutumia kisa cha Ibn Mas'ud kuwa ndo hoja, kwamba Ibn Mas'ud kawakataza watu, huyu hajui dini, huyu nyie mnajua khairi zaidi kuliko yeye.
Angalia sasa, kwanza hiki kisa kina maneno. Baadhi ya ulama wanakidhoofisha hiki kisa, wanaona hakuna umadhubuti katika sanadi. Lakini hapo tuweke upande, tuseme hiki kisa ni sahihi, tuseme hivyo, tukae naye sahani moja Abu Musa kwamba hiki kisa ni sahihi. Ibn Mas'udi aliwakuta watu wanahesabu njiwe, wanakataza, akawakataza. Ingawa pia baadhi ya ulama wanasema kwamba pale hakuwakataza kile kitendo cha kuleta adhkari kwa pamoja, aliwakataza kile kitendo cha kuhesabu, ndo akawaambia mnahesabu mema yenu, kile kitendo cha kuhesabu njiwe, ambalo nalo hili ni jambo ambalo tutakuja kulizungumza huko mbeleni inshallah. Mtu kuleta adhkari alafu akawa anazihesabu, tutakuja kuzungumza huko mbeleni inshallah kwa upana zaidi. Lakini hilo pia, tafsiri hiyo ya ulama pia tuiweke upande, tuseme tuchukue hivi hivi alivyotaka Abu Musa kwamba Ibn Mas'ud aliwakataza watu. Sasa kilichonishangaza ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwa kisa kama hiki alichokitoa huyu bwana kimetokea wakati wa Mtume, wakati wa Mtume kabisa. Kisa kama hiki alichokitoa yeye, ameacha kile cha msingi zaidi, ameenda kutoa, ameruka. Wakati wa Mtume, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, hadithi sahihi, hadithi sahihi ambayo ukirejea katika Imam Muslim ameipokea kwa nambari 6797, At-Tirmidhi nambari 3379, An-Nasai nambari 5441. Hadithi ni sahihi, haina pingamizi kwa ulama wote. Muawiya radhiallahu anhu alitoka siku moja akawakuta watu wamekaa vikundi. Aliwakuta watu wamekaa kundi, masahaba wa Mtume. Muawiya hakuwakemea, bali alichokifanya Muawiya ni nini? Muawiya sasa anasimulia hadithi, anasimulia alichokifanya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi mimi nanukuu hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muawiya anasema anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kharaja ala halqati min ashabihi, Mtume alitoka akakuta kundi la masahaba zake. Faqala, Mtume akasema, akawauliza, ma ajlasakum, kilichokukalisheni hapa nini? Mmekaa kundi mashekhe, kipi kilichokukalisheni? Wamekaa kundi, hakukaa kila mmoja kivyake vyake, akawa yuko busy na mambo yake, athkari yake au dua zake. Wakasema jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam wa manna bihi alaina, tumekaa tunamdhukuru Allah na tunamhimidi pia kwa yale ambayo, kwa vile alivyotuongoza kwenye Uislamu, neema aliyotupatia, wa manna bihi alaina, na kule kutuneemesha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kutupa neema ya kuwa sisi ni Waislamu. Kwa hiyo tunamdhukuru, tunamhimidi. Kamata hapo, tunamdhukuru, tunamhimidi. Hawa hawakuwa wanafanya jambo jingine lolote. Hawakuwa wamekaa wanazungumza mazungumzo ya biashara nini. Wanamdhukuru Allah, wanafundishana na kutajiana mambo ya kheri, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuwa wakizungumza jambo jingine, wamekaa kwa kundi masahaba. Kuweni makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, Muawiya anatusimulia hivi, naye Muawiya pia alilikuta hilo, aliliona hilo kwa masahaba, alilishuhudia hilo linafanyika. Mtume akasema kuwauliza wale watu, Allahu Allahu ma ajlasakum illa dhak, kweli wallahi hakuna kilichokukalisheni hapa isipokuwa hilo. Qalu, wakasema wallahi ma ajlasna illa dhak, lililotukalisha tu sisi ni hilo tu, hatuna jingine. Mtume akasema ama inni lam astahlifukum tuhmatan lakum walakinahu atani Jibril fa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul malaika. Mimi si kwamba nakutuhumuni nataka muwape Na kutilieni nguvu hili jambo lenu, si kwamba nakutuhumuni na kudhanieni dhana mbaya, Mtume anaambia, bali Jibrilu amenijia, amenieleza kwamba Allah azza wa jalla anajigamba, Allah azza wa jalla anajifakharisha kwa malaika wake, kwa kikundi hichi kilichokaa hapa cha masahaba ambao wanamdhukuru na kumhimidi Allah na kutaja mambo ya kheri. Hawa masahaba wanaofanya hivi wamekaa kundi. Sasa hadithi hii ni katika hadithi ambazo ulama wanatuelezea. Hadithi hii inaonyesha fadhila za kukaa kwa pamoja, mkamdhukuru Allah kwa pamoja, mkafundishana mambo ya kheri. Wewe unakuja kutuambia tusikae pamoja tukamdhukuru Allah kwa pamoja kwa sauti moja ni kosa. Hawa masahaba wamekaa na Mtume amewathibitishia. Muawiya amekuja kulithibitisha hili, ameacha hili ambalo ndo mtu anakwambia mtu wa sunna huyo, ameacha hadithi ya Mtume sahihi, amekuja kuleta kisa, ameruka akaenda kwa Ibn Mas'udi. Hapa mimi labda tufahamiane, si kwamba Ibn Mas'udi nasema kwamba si hoja maneno yake, la, hapana. Ninachotaka kuonyesha ni hiki kwamba haya maneno ya Mtume, Ibn Mas'udi ilikuwa ni kauli yake, ni rai yake. Ibn Mas'udi maneno yake hakuyaambatanisha kwa Mtume. Haya maneno tunasimuliwa na Muawiya. Muawiya anasema haya, hiki kitendo ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa uache hiki uende ukachukue kauli ya Ibn Mas'udi, uache kitendo kilichotokea wakati wa Mtume, na ndo anasema haijathibiti masahaba kukaa pamoja na nini. Hii hadithi huioni mpaka useme halijathibiti jambo hili la kukaa pamoja tu akamdhukuru Allah. Hii hadithi huijui wewe. Sasa anaacha hadithi hii. Sasa akiijia hadithi hii, ndugu zangu, utaona wanaanza kuitilia uongo uongo. Basi hapa anaweza akakwambia walikuwa wamekaa, lakini kila mtu anafanya siri kwa siri, kila mtu anafanya siri kwa siri hapo. Mtihani. Au anaweza kukwambia walikuwa wamekaa kama aliwaona vile. Wakati taswira ya kwamba watu wamekaa pamoja halafu wanasema tunamdhukuru Allah, bila shaka watu wakati wamekaa pamoja wanalifanya hilo kwa pamoja, ndio kinachoonekana wazi. Ingekuwa hawalifanyi kwa pamoja, kila mtu angekaa kivyake, wasingelikaa kundi. Ndicho kinachoonekana wazi hapo. Sasa hebu tuende kwenye kauli ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'udi hakuzungumza ile kauli kwamba ni ya Mtume. Ibn Mas'udi ile ni rai yake, ni fikra yake, na huyu ni sahaba, ndiyo ni fikra yake. Tofauti na sisi tulipokuwa tunakupingeni kwenye masala ya mwandamo wa mwezi, kauli ya Ibn Abbas ile aliegemeza kwa Mtume. Ibn Mas'udi hapa hakuiegemeza hii kauli kwa Mtume, hii ni rai yake. Sasa rai ya sahaba, wewe Sheikh Abu Musa umesoma usulu, umesoma madhhabu sahabi, madhhabu sahabi umesoma, unajua wewe. Hata ukiangalia, kaangalia kitabu cha usulu, mfano Alwajiz ya Dr. Wahba Zuhaili, kaangalia Alwajiz ya Dr. Wahba Zuhaili ukurasa wa nadhani ni ukurasa wa 107 kama sikosei, ndiyo 107. Kaangalie baada ya Dr. Wahba Zuhaili kuzungumzia kuhusu kauli na rai ya sahaba. Angalia madhhabu sahabia alivyozungumza Wahba Zuhaili, mwisho ukurasa wa 107 akaweka conclusion, akaweka hitimisho, akaelezea vizuri tu Wahba Zuhaili kwamba rai ya sahaba, rai yake yeye sahaba, ambayo hajasema kwamba hii nilimsikia Mtume au nilimuona Mtume anafanya hivi. Rai yake kama yeye sahaba haiwezi ikawa hoja moja kwa moja, bali mpaka iwe imezungumzwa kwa dalili, na hasa pale ambapo au imeegemezewa tunasema kwa dalili. Rai hiyo ya sahaba iwe tunaitazama kwa dalili, tuitazame, lakini tuwe tunaizingushia dalili ndo iwe hoja. Rai yake yeye kama yeye, kwa sababu hapo ametumia elimu yake, ametumia ule ujuzi wake. Sasa rai ya sahaba, hivi ndivyo wanavyosema ulama, haiwi dalili moja kwa moja. Na ndio maana wakati mwingine unaona masahaba wanatofautiana wao kama wao wanapokuwa wanatumia rai zao wanatofautiana.
Lakini hebu tumwache Dr. Wahbah Zuhaili ambaye yeye ameweka hitimisho akasema rai ya sahaba haiwi hoja moja kwa moja, isipokuwa itakuwa hoja ikiwa inaendana na nas Qur'ani na Sunna, na vile vile pia inaonyesha angalau kwa mbali inaashiria hoja ya kidalili. Angalia Ibn Baz huyo sauti yake ipo, rekodi yake ipo, naye aliulizwa hivi hivi kuhusu kauli ya sahaba, rai ya sahaba kama yeye inakuwa ni hoja. Ibn Baz shekhe wenu akasema rai ya sahaba ni hoja, akasema hivyo, lakini itakuwa hoja ikiwa pale, akasema wazi wazi, itapokuwa haijatofautiana na hadithi na aya Qur'ani na hadithi sunna. Akasema Ibn Baz, walam yukhalif nassa min kitabi wala min sunna wala min sunna wala yukhalifu ghayruhu min as-sahaba, na ikawa hakuna sahaba mwingine ambaye ametofautiana naye. Aidan vile vile fahuwa qaulun qawiyyu annahu yuhtaju bih liannahum a'lamu an-nas ba'da al-anbiya. Anasema kwa sababu wao ndo watu wajuzi zaidi wa dini baada ya manabii, kwa hiyo kauli yao itachukuliwa, lakini ikiwa haijaenda tofauti na nas shekhe wenu Ibn Baz. Kwa hiyo anamaanisha nini Ibn Baz kusema hivyo? Anamaanisha kwamba inaweza akatoa rai yake sahaba, lakini isichukuliwe ikaonekana kama kidogo haijakaa vizuri kwenye nas, kwa sababu ni rai yake, binadamu yule anapata na kukosea. Kwa hiyo wala ikawa haikupingwa na sahaba mwingine. Anasema hivyo Ibn Baz. Kwa maana anaashiria kwamba anaweza sahaba kutoa kauli lakini ikapingwa na sahaba mwingine kwa sababu ikawa haina mashiko vizuri. Kauli hii ya Ibn Baz inaonekana kwamba inaonyesha wazi kwamba wanazuoni ndio wanavyosema, mashekhe ulama ndio wanavyosema kwamba kauli ya sahaba inaweza isiwe na mashiko. Kauli ya sahaba inachukuliwa kama ni hoja pale inapokuwa imefungamana na dalili, inaonekana kwamba imejengewa kidalili kihoja. Sasa utachukuaje kauli ya Ibn Mas'ud? Sisi tunaiheshimu kauli ya Ibn Mas'ud, tunaheshimu kauli ya sahaba. Utachukuaje kauli hii ya Ibn Mas'ud uifanye ndo hoja, na wakati sisi tumeshakupa dalili nyingi, hadithi sahihi tumeshakupa, akwali za ulama tumeshakupa, tumeshakuletea. Mfano kama hii hadithi ambayo nimekusomea hapa leo, unaenda acha hadithi sahihi za Mtume, unaenda kushika kisa, history, story, unaenda kuchukua story, kisa unaenda kuchukua. Umefilisika kiasi gani Abu Musa kutoa dalili? Hili jambo limenishangaza sana. Kwa hiyo usighururike na hiki kisa. Lakini kisa chengine ni cha Ibn Umar. Ibn Umar tunakujibu kwa ufupi tu. Eti Ibn Umar ndo mwenye kashikilia hivyo. Ibn Umar aliwapiga watu bakora, na angelikuwa sasa hivi angeliwapiga watu bakora. Hivi ni Ibn Umar akawapiga watu bakora kwa sababu ya kuleta adhkari, atakuwa Ibn Umar yukoje? Hakufahamu vizuri mafundisho ya Mtume. Kwanza hiki kisa ni kama kile baadhi ya ulama wana maneno, wanakitilia maneno, lakini tena narejea, tukijalia hichi kisa kimethibiti, wanasema ulama Sayyiduna Umar, na kama ulivyosoma wewe hicho kisa, aliwatia watu bakora, aliwapiga watu bakora kwa kitendo cha kwamba wao wametengeneza programu maalumu ya kuombea dua viongozi, sijui na Waislamu wanaombea dua viongozi, programu maalumu ya kukaa kuombea dua viongozi. Kile ndo alichowapigia. Si kukaa pamoja wakaleta adhkari wakamdhukuru Allah. Kile kitendo cha kukaa wakatengeneza program maalumu, wakawa wamepanga wenyewe siku fulani na siku fulani tutakuwa tunakutana maalumu. Yani maana yake ni jambo ambalo wamekuja ghafla wakanitengeneza kwamba hili tutakuwa tuna, ambalo hili tunawaombea dua viongozi, ambalo hili halihusiani hasa na mada yetu hii. Kwa hiyo huu ni ubabaishaji. Huu ni ubabaishaji. Lakini kama ingelikuwa hivyo ndivyo kwamba Umar kawakataza watu, basi tungelikujibu kama tulivyokujibu hapa. Kwa hiyo wewe utaachaje hadithi sahihi za Mtume tulizokunukulia? Sasa angalia huyu bwana, mtihani mzito wallahi. Mtihani. Alafu ananiambia ukitafakari vizuri ukatoke, mimi nikatoke huku. Wakati huku nimetulia, nimeridhika kabisa. Mimi ni yani hakuna ushawishi ambao mtanishawishi nyinyi. Tayari nakujueni vizuri sana. Vizuri sana nakujueni. Kwa kipi? Wakati maneno yenu, manhaji yenu, najua hoja zenu mnazozitumia, najua mwenendo wenu mbovu, alafu mimi nikashawishike huko tena? Hapana, haiwezekani. Na Allah asinipoteze, maana kuja huko ni kupotea. Allah asinipoteze, namuomba aendelee kunibakisha katika manhaji hii sahihi. Huyu bwana nilimtolea hadithi. Hadithi hii imemhangaisha kweli.
Na ameizungumza maeneo matatu tofauti katika mazungumzo yake. Hadithi yenyewe ni hadithi sahihi. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani wa ana ma'ahu idha dhakarani fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'i dhakartuhu fi mala'in khairin minhum. Hii hadithi nimemtolea nikaonyesha kwamba hapa ni dalili, na nikamwambia ulama wanatolea dalili hapa. Allah anasema mja wangu akinitaja peke yake kwenye nafsi yake, na mimi nitamtaja peke yangu. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, akinitaja kwenye kundi na mimi nitamtaja kwenye kundi lilokuwa bora zaidi. Nikamwambia ulama akiwemo Imamu Suyuti anasema, na nikasema pale Imamu Suyuti ametengeneza kitabu kizima, jamani naomba mkitafute hiki kitabu An-Natijatul Fikri fi Jahri Bidhikri. Kitafuteni hiki kitabu Natijatul Fikri fi Jahri Bidhikri. Hiki kitabu kimezungumza vizuri sana sala hili, usisikilize hizo porojo porojo. Sasa nikamwambia, anasema Imam Suyuti, na hii kumtaja Allah katika kundi haiwi isipokuwa kwa sauti, kwa kudhihirisha sauti, kwa sababu ukienda kukaa kwenye kundi alafu kila mmoja akawa anamtaja Allah peke yake, ndo bado ndo unamtaja peke yako eti hapo tumekusanyika tele hapo kwenye kiwanja, alafu kila mmoja ana adhkari zake, analeta na dua zake, ndo unamuomba Allah peke yako, kila mmoja hasikia hata anachokiomba mwenzake hakijui, ndo hapo unamuomba peke yako. Ndo hii wa in dhakarani fa in dhakarani fi nafsihi. Sasa katika kundi inaonekana wazi mnapoleta kwa pamoja hii hadithi nimempa, basi imemhangaisha, maanake anajua kwamba hii hadithi hawezi kuingangamua, hawezi kuingamua kabisa. Kaitaja mara ya kwanza, akaja kuizungumza tena, akaja na mwisho kabisa akasema ni katika mambo anayozindua mtu anaweza kuleta shubha kama hii. Anasema nikajua huyu bwana hii hadithi imempa shida sana, imemhangaisha sana na bado hajaweza kuijibu. Abu Musa mimi nakwambia hii hadithi bado hujaweza kuijibu. Katia ubabaishaji kwenye hii hadithi. Akasema oh, manake unajua kwenye hiyo hadithi inaonekana kwamba mnaweza kukaa kwenye grupu kundi, lakini kwa kila mmoja anamtaja Allah kivyake, ndo alivyomaanisha. Sasa hivyo si itakuwa ndo kila mmoja anamtaja kivyake? Mtihani Allah. Hadithi iko wazi hii, na ni hadithi ambayo ulama wanatolea dalili. Basi tu nyie ndo mnakataa kusudi, yani mtu anakataa kwa kusudi hadithi sahihi, alafu anaanza kusema haijathibiti, haijathibiti, kisha kataa hadithi. Allahu akbar, mtihani mkubwa wallahi. Sasa kajaribu kuijibu hii hadithi hajaweza, sijui hata anasema nini. Eti anasema watu wakusanyika, ndo pale amekusudia vile vile Mtume kwamba kila mtu aseme kivyake. Baada ya hapo akaja akajizonga zaidi, eti akaja akaisoma hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, majtama qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakinatu wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Akaja akaitumia hadithi hii, ndio akajizonga zaidi, nikazidi kumuonea huruma mimi. Mtume anasema hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wanasomeshana kitabu cha Allah, isipokuwa hushuka rahma, hushuka utulivu na huwafunika rahma, na malaika huwazongea, Allah naye huwataja kwenye malaika huko, Allah huwataja, hujifaharisha. Hadithi hii jamani, si ndio inaonyesha wazi kabisa hii ni hoja dhidi yako Sheikh. Eti ndo ameenda kuitoa hii, maanake hana eti ile hadithi ya kutoa dalili kwamba ni haramu watu kukaa pamoja wakaleta adhkari kwa kudhihirisha sauti na kwa pamoja. Kwa hiyo ukienda kuisoma hadithi ambayo inampiga yeye. Sasa hii inaonekana wazi watu wamekaa wamekusanyika pamoja, wanadurusishana, wanaleta adhkari kwa pamoja. Hii kisi kitu kinachofanyika kwa pamoja hiki. Yatadarasuna, kitu ambacho kinaonekana kinafanyika, wanafanya kwa pamoja. Hii hadithi si ndio inaonyesha kabisa ile kufanya jambo kwa pamoja? Hadithi hii haijaonyesha kufanya jambo kila mtu kivyake. Sasa lakini katika kupapatika papatika kwake ndo akawa anahangaika. Sasa hii hadithi niliyosomea bado hajaweza kuijibu, na kuhangaika kwake kote na muda wote hajaweza kuijibu. Lakini mimi nataka niwatanabahishe ndugu zangu, huyu bwana kuna maneno alitaka kuyasema Na angeliyasema hayo tungelimwandalia kipindi maalum, tungelimwandalia yani clip maalum. Alikuwa ameshaanza kusema baada ya kuwa mimi nilikuwa natumia hoja za Alimamu Suyuti. Kuna mambo nilikuwa nikiyazungumza ambayo hapa leo sitoyazungumza. Mfano katika ile aya wanayozungumza wakileta shubha yao ile wadhkur rabbaka fi nafsika tadarrua, eti ndio kwamba aya ile imekataza watu wasidhihirishe sauti wakileta adhkari. Wakati aya hii inaonyesha wazi, aya hii tayari imeshafafanuliwa, inaonyesha wazi nini makusudio yake. Ulama wameshaifafanua katazo hili limekatazwa kwenye maeneo gani, na nikanukuu kauli ya Imamu Suyuti na jinsi alivyofafanua aya hii, na nikanukuu kauli ya Alimamu Sha'rani. Basi akaanza kusema kwamba huyu Sha'rani na Suyuti alikuwa alisema hivyo. Msikilize, utaona katika sehemu ya pili wana maneno, lakini kwanza kutuache. Unajua anamaanisha nini? Yaani anataka kusema kwamba mawahabi, mashehe wetu wa kiwahabi hawa wanawatia dosari. Nilikuwa namsubiri kwa hamu alisema hilo, alafu nije tena nimweke sawa. Maana hawa ndo kawaida yao. Kawaida ya mawahabi ni kuwadogosha wanachuoni wakubwa tu, kisa kwa sababu hawawafikiani na wao. Yaani wale wanachuoni hawakubaliani na fikra zao. Na wakati mwingine huwapandisha mashehe wao kwenye level ambazo hata hawajafikia. Sasa alikuwa ameshaanza pale. Alimamu huyu Imam Suyuti na Sha'rani wana maneno hawa, lakini akasita, hakuendeleza tena. Lakini ikiwa atalizungumza hili, basi na sisi tutazungumza dhidi yake. Kwa hiyo hawa ni wanachuoni wakubwa na wameelezea haya mazungumzo vizuri tu bila ya wasiwasi wote, wameyafafanua vizuri tu. Lakini si hawa tu, kuna wanachuoni wengi tu ambao wamejihusisha jambo hili na wakasema ni jambo ambalo limefundishwa. Hata ukiangalia Al-Alama Ibn Abidin kwenye Hashiya Ibn Abidin utakuta anazungumza hivyo kwenye mjeledi wa 5, Ibn al-Munir katika Tuhfatu Salikin, na wanachuoni wengi wanazungumza hili. Na mimi nataka nikuongeze dalili uje upapatike tena, ujaribu kujibu wala huwezi. Bora mimi naona kaa kimya tu shekhe wangu. Bora kaa kimya, maana naona hali mbaya. Hadithi nyingine nayokuongeza ni sahihi ambayo wewe unaifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha marartum biriyadhil janna farta'u, mtakapopita kwenye bustani la pepo vuneni, kaeni hapo na nyie mchukue neema. Qalu, wakasema wama riyadhul janna, masahaba akamuuliza Mtume, ni lipi hilo bustani la pepo? Qala, Mtume akasema hilaqu dhikr, hilaqu dhikr. Sikiliza vizuri, nini akasema Mtume? Hilaqu dhikr, kundi la watu waliokaa wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kundi mtu watu wakaitane, jamani tukamdhukuruni Allah, tukusanyike, alafu watu wakusanyike pamoja, halafu tena kila mmoja analeta adhkari zake. Sasa itakuwa kule kukusanyika kuna maana gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anachokusudia na anachokifundisha na ndicho anachosema ulama ni kwamba ni wazi kwamba ni kuleta adhkari kwa pamoja. Mtume anasema hilo ni mkikuta watu wanaleta adhkari vuneni, kaeni hapo na nyie jiungeni, mlete adhkari kwa pamoja mkikuta kundi. Hii hadithi sahihi, haina tatizo lolote. Mawahabi wao wanasema ukikuta hilo ujue watu wanaimba. Mtume anasema ukikuta kundi la watu wanaleta adhkari, unga, hilo ni bustani la pepo, jiunge hapo uvune. Mawahabi wanasema ukikuta hilo ujue hayo ni makelele, ni sheitani huyo, ni watu wa bid'a hao, ni masufi hao, ni watu ambao wanaimba hao. Wapi na wapi? Alafu unaambie mimi nitoke huku nije nifuate fikra hizo. Fikra gani hizo ambazo zinapingana na hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bali hadithi nyingine ambayo inalingana na ile ambayo nilikunukulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi sahihi ameipokea Muslim, la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah illa hafathumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alaihim as-sakina wa dhakarahumullahu mimman inda. Watu hawakai wakawa wanamdhukuru Allah, Mtume anasema, Isipokuwa malaika huwa wazongea wakawafunika, rehma huwafunika na hushuka utulivu. Allah huwashusha utulivu wale watu, na Allah huwataja huko kwenye ufalme wake. Allah subhanahu wa ta'ala hujifaharisha kwa malaika. Hadithi sahihi, hawakai watu yadhkuruna Allaha, la yaqudu qaumun yadhkuruna Allaha. Shekhe, mbona mnapingana na hadithi? Mtu anaenda kuacha hadithi hizi sahihi, anaenda kutafuta visa vya ambavyo hata haviendani hasa kutolea dalili, ndo anatolea dalili, anatupa muda wake bure, tu mzima shekhe mzima alo tihani wallahi. Sasa huyu bwana kwa kumalizia ni kwamba alitaka kuleta shubha, na hiyo ameng'ang'ania sana shubha ya Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i huyu hapa, na ndo mnafuata madhehebu yake, anasema hivyo. Alikuwa akizungumza ile hadithi ambayo mimi niliitoa ile hadithi nikatolea dalili kwamba hadithi hii imejuzisha kuleta adhkari kwa kuinua sauti. Huyu bwana yeye akataka kuja kupotosha na akawa anatumia shubha hii, Imamu Shafi'i na nini. Hebu subirini nikurudisheni nyuma mimi nilivyofafanua hii hadithi, ili huyu asije akakubabaisheni kwamba Imamu Shafi'i ameichukulia hivi. Kwanza nikwambie, hukunukuu hata kauli moja ya Imamu Shafi'i au Imamu Nawawi wakikataza kuleta adhkari kwa pamoja, hukunukuu kauli hiyo. Na hiko ndo nilichokuwa nakisubiri mimi. Ulikuwa unukuu kauli ya Imamu Shafi'i au Imamu Nawawi ambayo inakataza watu kuleta adhkari kwa pamoja. Yeye ameenda kunukuu akataka itumie hiyo ndo shubha, eti ndo hoja, akanukuu Imamu Shafi'i alivyoitafsiri hadithi, ndo akaenda akanukuu shubha hiyo akataka ifanye ndo hoja. Na hadithi hii mimi nilifafanua hivi ifuatavyo, wala sijaenda kinyume na hivyo anavyosema yeye na maneno ya Imam Shafi'i na Imam Nawawi. Sikiliza nilivyosema mimi hii hadithi, na baadhi ya ulama, baadhi ya wasomi hadithi wameielezea vizuri sana na wakaijuzisha, wakaielezea kwamba ndio hadithi inayojuzisha kuinua sauti kuleta adhkari wakati wowote katika zama zote. Nikamsomea hadithi. Hadithi yenyewe ni hadithi ya Ibn Abbas ambayo hata Sheikh Muhammad Said Raslan ametunga kitabu chake. Sheikh Muhammad Said Raslan ametunga kitabu kinaitwa Sunanu Mahjura. Kitafuta hiki kitabu hapa, mimi ninacho mkononi mwangu hapa, kinaitwa Sunanu Mahjura. Kitabu hiki cha Muhammad Said Raslan, Sheikh huyo Allah mlipe kheri, ukifungua ukurasa wa 30 anazungumzia mwenyewe katika kitabu chake hiki suna ambazo watu wanazipuuza puuza hivi sasa, suna ambazo zimehamwa na watu wanaanza kuzipuuza puuza. Ukiangalia ukurasa wa 30 amezungumzia sunnatu raf'i sauti bidhikri ba'da alfaridha. Suna hii anasema shekhe ya kuinua sauti kwa kuleta adhkari baada ya swala ya faradhi, watu wameanza kuiachaacha. Anasema wakadhalika minas sunani allati dayya'aha kathiru minal muslimina raf'u sauti bidhikri alwaridi ba'da sala. Katika sunna ambazo watu wameanza kuziacha na kuzipuuza ni kuinua sauti kwa kuleta dhikri. Anasema na hii ni katika sunna, ndo anaikumbusha hapa. Akaiweka hiyo hadithi ya Ibn Abbas, fa fi sahihi al-Bukhari anna raf'a an-nasi aswatahum bidhikri ba'da salati kana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Akaiweka hii hadithi. Ibn Abbas anasema hili jambo la kuinua sauti kwa kuleta adhkari lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas kaishia hivyo. Na hii hadithi ya Ibn Abbas kwa ujumla inaonyesha kwamba Ibn Abbas anazungumza swala kulifundisha tu kwamba jambo hili kulifanya si kosa kwa sababu lilikuwepo wakati wa Mtume. Ibn Abbas hakufungamanisha maneno kwamba alilifanya hili walikuwepo wakati wa Mtume kwa ajili ya kufundishia. Ibn Abbas yeye alisema kwa ujumla tu. Sasa ulama, nikasema mimi kwamba ulama wamekuja kuieleza hadithi hii, kuieleza kwa maana mbili. Kuna wapo ambao wameitumia hadithi hii na ni sawa kabisa kuitumia hivyo hadithi hii, kwamba hadithi hii inathibitisha kufaa kuinua sauti baada ya swala kuleta adhkari. Na nikanukuu Abu Musa, nikakunukulia kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ambayo ukirejea katika Kashful Qanaa ya Al-Buhuti juzi ya kwanza kurasa 366 utaikuta Sheikhul Islami anasema kuhusu hadithi, anasema wakati anayejua hadithi hii anasema wayustahabu aljahru bitasbihi watahmidi watakbiri aqiba sala. Jambo hili ni mustahab kabisa inasuniwa kabisa kudhihirisha sauti kwa kuleta tasbihi na tahmid, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar baada ya swala. Pia nikakunukulia kauli ya huyo aliyomnukuu Alimamu Nawawi katika sharhi yake aliposherehesha Sahih Muslim, Imamu Nawawi katika Sharh Muslim juzu ya 3 nambari 86 akasema Imam Nawawi, hadha dalilun, hadithi hii ni dalili lima qalahu ba'dhu salaf, kwa yale ambayo salaf wema waliopita wameyasema, annahu yustahabu raf'u sauti bitakbiri wadhikri aqiba almaktuba wa mimman istahabbahu min almutaakhirina Ibn Hazmi Dhahiri. Imam Nawawi anasema hadithi hii salaf wanasema kwamba inasuniwa kwa hadithi hii kudhihirisha sauti kwa kuinua baada ya sala. Hakufungamanisha moja kwa moja tu kwamba hadithi hii inatumika kuwa ni dalili na iko wazi inaonyesha hivyo kwamba ni dalili, sababu Ibn Abbas anasema tu hili jambo hili la kuinua sauti kuleta adhkari baada ya swala lilikuwa wakati wa Mtume. Ibn Abbas anasema hivyo. Sasa baada ya kukunukulia hivi nikakwambia, nilisema kule nilikuwa nazungumza kwa ujumla, sijakulenga wewe. Nilikulenga wewe, naam, nilikulenga wewe, na nilikuwa nazungumza kwa ujumla pia kwamba wapo ulama nikasema wanaosema kwamba hili Mtume alilifanya kisha baadaye akasita. Wanatufundisha hivyo kwamba Mtume alilifanya hili jambo kisha akasita, kuonyesha kwamba alikuwa anawafundisha. Mimi nikazungumza mambo mawili. Nikazungumza kwamba ikiwa hivyo ndivyo, basi kuendeleza kulifanya hilo kila siku kwa lengo hilo hilo la kuwafundisha watu haijakatazwa, au Mtume alikataza kwamba nyie msiende mkaendeleza kufundishana, msije mkafundishana tena, iwe ndo mie tu nishafanya ndo basi? Alisema hivyo Mtume? Au Imamu Nawawi uliomnukuu na Shafi uliomnukuu wamesema hivyo kwamba ni marufuku, haifai tena, ni haramu watu kuja kufanya hivi, kuja kufundishana tena? Inaonekana na mimi nikasema kwa hiyo kama tunafanya hivi kila siku kutokana na ulimwengu wetu na misikiti yetu na vijana wetu kushughulika na kughururika na vitu mbalimbali, tufundishe. Nikasema mimi kwamba kuna baadhi ya adhkari sisi tumezijua na dua kwa kusikia tu, kila siku zinasomwa, kila siku zinasomwa kwenye redio, nyingine tumezijua dua baada ya kufuturu tumejua kwenye redio kwa kuzisikia tu kwenye redio zinasomwa kila siku, na watoto wetu watazihifadhi hizi dua na kuzijua zitakapokuwa zinaletwa kwa kudhihirisha sauti kwenye misikiti. Nikasema hivi. Kwa hiyo mimi nimeenda hapo hapo uliponukuu wewe kwa kauli ya Imam Shafi na Nawawi, hakuna katazo, bali nikasema kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya, ulama wanasema tarku la yani tahrim, kuacha Mtume kufanya hakuonyeshi uharamu. Haramu Mtume akiacha jambo likiwa ni haramu alilifanya akaonyesha watu kwamba hili linafaa, kisha akajaliacha, kuliacha kwake kama ni haramu lazima tabainisha. Ukiona kakaa kimya manake hajalibainisha, au Mtume hawezi kukaa akawaachia tu watu waingie kwenye upotofu. Ndio maana nikakupa mfano swala ya tarawih. Mtume kuna siku hakutoka kuswali swala ya tarawih Ramadhani, na wala hakuambia chochote masahaba zake. Walipokuja kumuuliza ndo akasema nilihofia kuja kufaradhishwa. Unaona? Sasa haiwi ndo dalili kwamba kwa kuwa Mtume kuna siku hajatoka na sisi basi kuna siku tusije tukatoka tukenda tusije tukafululiza tarawih yote. Hapana. Kwa hiyo kule kuacha tu, mujarrad kuacha Mtume hakui dalili mpaka Mtume aonyeshe kuwa kuna dalili inayoonyesha lile jambo kwamba ni haramu, kwa sababu Mtume akifanya jambo maana yake kishalifundisha. Sasa akija akasita, anasita kwa hoja gani? Kuna dalili gani? Ikiwa jambo hilo ni haramu, Mtume lazima atalibainisha kwamba jambo hili mwanzo nililifundisha. Yaani Mtume akafundisha upotofu, Mtume akafundisha jambo lilokuwa silo, alafu akanyamazi kimya, asiwatanabahishe watu wake, akamwambia jamani, msije mkalifanya tena hili. Vipi? Kwa hiyo hii shubha uliyotumia ya Imam Shafi, sijui Imam Nawawi, sijui Shatibi, hujazungumza kitu Abu Musa, wallahi. Kwa hiyo mimi kiufupi namalizia kwa kusema bado kile ambacho nilikujibu hujaweza kukijibu, umejikurupua tu, lakini kiufupi hata 10% hujafanya chochote.
Yani hujaweza hata kwa 10%. Mimi sikupi hata 50%. Hujaweza na hujatoa hoja, hujatoa dalili bado. Yani wewe umezungumza sana lakini hujatoa dalili. Na insha Allahu Taala tutaendelea pale ambapo nitakusikia umezungumza jambo jingine, wewe au mwenzako mwingine yoyote, jambo la kupotosha, nitakula sahani moja nanyi. Haya, hivi sasa tumesema kwamba hatutokubali tena yale ya nyuma ambayo mashehe zenu na nyinyi wenyewe mliwafanyia mashehe wetu, kuwatukana maskini kwa adabu na heshima, wakanyamaza kimya, mkawadharau, na yale ambayo mnawapotosha watu kwenye mitandao hatutoyanyamazia tena, bali tutayabainisha ili kila mmoja aone haki iko wapi. Tunamwomba Allah atuwafikishe na atuelekeze katika haki. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.